Turudi kwenye kidogo kwenye usanii. Mwambia ngoma zao kadhaa hapa unasikia zimba imba same same hivi, lakini bado hujasikia kwa muda mrefu kidogo. Wakati huu unasubiri kwanza upepo upite uchaguzi uachie madude, au tayari muda huu unataka kutamani kuachia?
Bwana, sasa hivi nimeshajiorganize, nataka ni washirikishe wasanii wakubwa wa Bongo, wasanii ambao wanawika wa Bongo Flava. Unaona, kwa hiyo sasa hivi nishatulia, nimeshatengeneza nyimbo, nishatunga na nishabazi, nishaongea na wasanii mfano hususani kama vile Diamond Platnumz. Nimeshaongea naye vizuri muda mrefu tu tutengeneze single moja ya nguvu. Bahati mbaya ikaja corona. Corona imeendaenda, imepungua kwa kiasi kikubwa, ishara Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tayari tumekutana tena kwa Mheshimiwa Babu Tale pale kwenye msiba wa mke wake. Tukakutana tena tukapanga mipango, tukajadili.
Tukutana Diamond tena juzi.
Tukapanga mipango vizuri na nini. Kwa hiyo nyimbo nataka nilete nyimbo yenye maana, nyimbo yenye kupinki, nyimbo yenye raha duniani nikiwa na mjomba Platinum Diamond. Tutairusha mwakani nadhani. Mwaka huu kwanza tunatulia. Tunafanya mambo yetu kutoka na uchaguzi tukapilika pilika na kampeni hizi na nini.
Ndio.
Kwa hiyo lakini tayari Diamond nishampa baadhi ya vipisi vya nyimbo, ashaifanyia kazi, iko vizuri. Naona bwana, siku ya siku tukikutana utaona la duniani.
Kidogo kipande cha ambacho tukutane na Diamond, usikutupa kidogo labda.
Cha Diamond. Diamond anakwenda kwenye chorus, alafu naye atapandikiza tena verse. Baba nimekuelewa mie, baba nimekusoma, cha ndugu mtanda konda mgelo kulima nagwe. Baba nimekuelewa mie, baba nimekusoma, cha ndugu mtanda konda mgelo kulima nagwe. Huyo Diamond huyo.
Wewe sasa unaingiaje?
Mimi pale ndo nimeanza sababu dogo ndo ananijibu. Mimi nimeanza. Mwanangu tai, mwanangu tai, mwanangu tai mwandi yeye. Njoo mtoto wangu nikupe usia. Nimesema mwanangu tai, mwanangu tai, mwanangu Diamond baba we. Njoo mtoto wangu nikupe usia. Maisha ni magumu, kila mtu na familia yake, usitegemee cha ndugu, utakufa masikini mwanangu. Cha ndugu kinyesi we, kikiona kiteme mate, fanya kazi kwa bidii, kwani maisha mpera mpera. Cha ndugu kinyesi mwanangu, kikiona kiteme mate, fanya kazi kwa bidii, we bila shaka umenielewa.
Ah, anaingia anajibu.
Mtoto ndo anaingia, baba nimekuelewa mie, baba nimekusoma, cha ndugu mtanda konda mgelo kule mwanangu.
Bwana hii ngoma kali.
Mondi bonge la hakuna haraka, ni taratibu.
Ngoma kali, hiyo ngoma kali kiukweli, hiyo ngoma kali. Kwa sababu inaonekana kabisa kwanza ina ujumbe mkubwa. Ni kama baba amemuita mtoto anamfundisha dunia ile.
Ndio maana asitegemee cha ndugu, atafute cha kwake mwanangu, asije kuwa mwizi baadaye. Unaona bwana, tafuta cha kwako mwanangu. Cha ndugu kinyesi, ukikiona kiteme mate, usione tamaa nacho.
Sasa umeandika mwenyewe kila kitu.
Nimeandika mwenye kila kitu.
Kwa hiyo utampa naye kama ataingiza vitu vyake vionjo sawa.
Ndio habari ndio hiyo. Mwakani nategemea na tukisha ishagonga tu mwezi wa kwanza nadhani, lakini hapa kati tutawasiliana tena kwa ajili ya mazoezi na kwa ajili ya kupanga. Unaona bwana, mwenyewe amesema kwamba huenda isifike hata mwakani. Tukaitoa hii mwishoni mwa mwaka, tukafungia mwaka. Huenda mwenyewe alivyosema. Ama kama vipi mambo yatakuwa mengi basi tutaitoa mwakani. Lakini mjomba, usio na pressure, tulia taratibu, tutaifanya kazi taratibu. Mambo haya atakaje haraka. Nikamwambia mjomba mwanangu, nimekuamini SK7 na comprendre. Iko vizuri.
Bwana
Na ndio wasanii wanapotakiwa bwana. So unafanya jambo lako anaanza kuleta leta malingo sina nini, oh samahani mimi niko busy sina hivi na kuona.
unakutana nao hii wakati mwingine? Ya unakutana vijana wako, unakutana nao mdogo wako anampigia simu anakuletea hii.
Yupi?
Ushakutana nayo haya? Watu tofauti tofauti.
Ndio kuna baadhi ya Bongo Flava watoto wadogo nishakutana naye bwana, shamba na ndugu yangu tufanye kazi, nampigia simu sometimes anatumia, anapokea mtu wake, labda si ndo mpenzi wake, si mke.
Watamani kufanya naye mtu kazi lakini
Mwanangu na nyimbo moja mbili tatu nafanyaje? Anajibu nitakujibu kwa wakati wangu.
no.
Nikamwambia kama utajibu kwa wakati wako haina shida, basi poa. Nikafuta na namba. Kwa hiyo wapo watu namna hapana.
Nani huyu?
Hiyo confidential issue, okay.
Sawa sawa. Konde Boy nayo.
Konde Boy iko vizuri. Konde Boy nadhani baada ya Diamond naye Konde Boy inabidi nifanye naye kazi vizuri tu. Yuko vizuri Konde Boy. Sema sijakaa naye nikaongea naye, lakini Konde Boy natamani nipige naye kazi. Yuko vizuri.
Ndio.
Konde Boy, kuna kijana nani anaitwa Beka Flavour.
Beka Flavour.
Yule dogo naye yuko vizuri, mwanangu Aslay. Pia hao nitaka watoto wa Fela.
Watoto wa Fela wale wa kipindi kile.
Sasa nataka niangalie kwanza nikishamalizana na bwana mdogo huyu nani Diamond Platnumz, alafu ndo nitaangalia upepo sasa sehemu nyingine nafanya nini.
Kiba.
Huyo dogo naye vile vile na ndio nimesema kwamba kwanza nimalize masuala yote.
Wengine wote
Alafu ndo nitakuja na koko.
wafikiria wengine.
Nitafikiria nao. Natamani fanya nao kazi wote wa Bongo Flava.
Ila kwa muda huu kuna ngoma yote ambayo ipo pengine watu wanatamani kuifahamu ambayo tayari umeshaiachia kwa siku za karibuni.
Nini ngoma? Hakuna, sasa hivi sijatengeneza ngoma bado kutokana nilipotea muda fulani hapa, nilikuwa nafanya kazi zangu binafsi za kisanaa huko Mwanza takribani kama miezi 8 hivi. Naona bwana, kwa hiyo nikabidi sasa hivi niingie kwenye movie sana tu. Nikafuatia baadhi ya movie za kukodiwa na washikaji na nyingine movie zangu nikafuatia fresh. Kwa hiyo na movie nyingi sasa hivi ndio zinatoka toka ili kurudisha CV yangu tena.
Sio yako tena.
Unaona bwana, kwa hiyo tayari CV yangu naona imeshauri vizuri tu. Unaona? Kwa hiyo masuala ya nyimbo kwanza nimetulia. Nilikuwa nafikiria kuimba nyimbo moja kuhusiana na corona, niko na kwamba bado nitulie kwanza kidogo nione nafanyaje. Na ukitaka kuimba nyimbo utulie kweli kweli, sio nakurupuka tu.
Na kwenye movie huko nako vipi sasa hivi?
Kwenye movie.
Una movie zako mwenyewe au za washikaji tu?
Na movie za shikaji afu na movie zangu mwenyewe ninazo kama 10 hivi za kwangu mwenyewe, ila kama bado sijapata mtu wa kunisaidia. Yaani inamaanisha kwamba ningepata fungu fulani hivi, kupata kama ni mfadhili fulani hivi ili
Wafadhili wanakutazama wakati huu, zungumza nao.
nazo kali kweli, na movie kali sana, tamthilia nini ziko mzuri sana. Kwa hiyo nikipata nani mdhamini wa kunidhamini, basi anyway tutafanya kazi vizuri tu na la duniani itapatikana vizuri kama kawaida. Usiogope kunidhamini. Huwezi ukatupa hela yako. Hapa huwezi kupoteza, yani hapo unawekeza hapa.
Hapo pesa zitupwe hapa. Hapo hakika fedha.
Una event hapo kwa raha zako. Nipe la duniani. Kuna kitu kinaitwa hiyo mkataa pema pabaya panamuita, kuna dude lingine linaitwa umaarufu kunuka.
Bwana.
Hatari hiyo. Unaonekana msanii mkubwa duniani lakini huna hata kibanda. Umaarufu kunuka. Ila kwa kweli bonge la movie ile mwana wane.
By the way umefanikiwa kibanda.
Inshallah nashukuru. Inshallah nashukuru hapa niko na familia yangu na kigari changu kile pale kila kiclown, nina Land Cruiser Prado.
Kwa gari yako pale. Kibanda kina muda gani? Umejenga muda gani?
Tangu mwaka 2006 nimehamia hapa.
Ilichukua muda gani kujichanga mpaka unajenga kibanda? Kwa kijana ambaye ndo anaanza, au vijana hao waliosema maarufu kunuka, kijana bado kibanda hana lakini tunamuona kabisa ni maarufu na vitu vingine. Anawezaje kujichanga mpaka afanikiwe kumiliki kibanda chake mwenyewe kwa maisha ya Dar es Salaam na sehemu nyingine? Siri ni nini?
Siri ni kubwa kwamba kwanza uwe na dhamira. Unaona bwana, udhamirie kitu kwamba mimi nataka niwe na nyumba. Kama unavyodhamiria kwamba mimi nataka niwe na mke nioe labda mwaka fulani lazima nioe. Kwa hiyo ukiwa na dhamira lazima utafanya, utafanikiwa. Unaona, mimi nilikuwa na dhamira kipindi hicho kwamba naishi nyumba ya mama, mara nimeishi kwa mjomba, mara nimeishi kwa shangazi, Ilala hapo nyumbani, mara kwa shangazi, mara Magomeni kwa mama mkubwa nini. Nimefanya kazi kwenye kampuni kubwa ya bia ile TBL, lakini mambo kidogo hayakuwa vizuri. Unajua tena ujana ujana kipindi kile hatukufikiria masuala ya kujenga, tuko ujana ujana umepanga chumba kikubwa nini, mziki mkubwa nini, mambo kibao. Kwa sababu kazi ilipokuwa zimeisha, zimepotea potea, hali ilipokuwa ngumu, sasa unafikiria da, mimi sasa hivi nikipata pesa lazima nijenge. Uzuri wake ndo nilivyoingia kwenye sanaa tu, kaona sina shobo ya gari wala nini. Kwanza mjengo. Nishaona dhambi kubwa sana kwenye mambo ya kupanga haya. Nikajenga haraka sana. Hii nyumba nimejenga miezi 3 kwa kweli.
Sawa sawa.
Nilipopata pesa tu haraka haraka nikanunua hapo kiwanja miezi 3, nikamwambia bwana nijengee haraka haraka pesa hapo miezi 3, mimi nikamwambia nyumbani kwangu kule nimeacha kodi ya miezi 6.
Sawa sawa. Na ilikuwa ni fedha za uigizaji kipindi kile cha kushine.
Naona kwa nimeacha kodi. Fedha za uigizaji, Kwenda Sumbawanga unarudi, unakwenda zako Mozambiki, unarudi Mocímboa da Praia huko, ukirudi maisha safi. Naona bwana. Na nimewekeza kidogo na viwanja kidogo huko nani Mbande hapo. Unaona bwana, na kishamba hapo nani Kibada cha eka 5.
Sawa sawa. Viwanja kama ngapi?
Viwanja na vitatu viko nani Mbande hapo.
Sawa sawa.
Alafu na kishamba la eka 5 liko Kibada.
Nice.
Naona bwana, kama unaenda kule kunaitwa nani hapa Dar es Salaam Zoo.
Ndio.
Sehemu inaitwa Kisarawe tu.
Kwa kikubwa ni dhamira tu.
Ni dhamira tu, ukiwa na dhamira tu basi Mungu anakupa. Mungu anakupa, naona bwana. Lakini kama huna dhamira ndio hivyo, ukipata hela yako shobo, mara umekimbilia gari, wasanii wengi wanakimbilia kununua gari. Naona gari mara imepata ajali, hali imekuwa ngumu, sanaa imeshakufa tayari, hamna cha sanaa. Baadaye anabaki na jina alikuwa msanii fulani yule.
Yaani pa kukaa hakuna.
Lakini pakukaa anaendelea kula pombe za kienyeji sasa. Baadaye kwa anakula bia za la duniani, anakula pombe za kienyeji. Unajua ukifilisika maisha magumu unakula pombe za kienyeji.
Pata tabu.
Unazikuzeeka tu bila sababu za msingi, sura inakuwa kama za msingi ya beberu.
Na by the way, mfano ukipata nafasi ya kuwashauri kwa kijana ungemshauri zaidi apate kwanza kibanda kabla hata gari.
Yes. Yes, yuko baba mwenye nyumba, sio baba mwenye gari. Apate kwanza kibanda sehemu ya kulala. Mbona huna pressure, hulipi kodi ya nyumba.
Huna BP yoyote kwamba chamo sha mwezi wewe hela yenyewe huna, ushafanya mambo yako huko ushamaliza. Babu nyumba anagonga ngo nataka hela yangu. Kwa tena moyo unaenda mbio, mwambie mke, mwambie leo hajarudi. Mwambie leo hajarudi, leo kalala huko huko kazini. Nini sasa hiyo?
Mbaya sana.
Nini sasa hiyo? Jenga, uwe na nyumba yako bwana. Hata vyumba viwili vitatu inatosha, hiyo ya kwako.
Sawa. Huko na huko EFM na kona pale kazi zinaendaje sofa?
Niko hiyo. Inshallah nashukuru Mungu kazi inaenda vizuri, watu wanakubali, safi kabisa.
Yeah.
Nashukuru kweli.
Na hii approach ya kwanza, siku ya kwanza unapiga simu bwana na bosi pa EFM bwana Kingwendu tunakuhitaji hapo. Ulipokeaje?
Bwana ilikuwa raha duniani sana. Majei nilistuka kwanza. Kwanza mimi na Majei tulipotezana muda mrefu. Tangu kipindi kile cha mapepe ile na nini. Maana Majei ndo alikuwa meneja wangu kipindi hicho kwa ajili ya mapepe nini nini.
Ah, wakati ule.
Yeye ndo kanipromote sana mapepe Majei.
Safi sana.
Naona siku ya siku akanipigia simu, bwana Kingwendu mimi Majei bwana. Njoo EFM bwana, lini? Hata leo njoo. Nikaona yeye unanyanyua leo leo. Kweli bwana, nikaenda pale mwanangu tukakaa tukapiga piga picha tukaongea tukapanga mipango fresh fresh. Akanichomeka mwanangu, hebu tulia kwanza hapo na Steve Nyerere. Kaambia mwanangu poa. Basi mwanangu ala duniani, namshukuru sana Majei sana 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 Majei akishirikiana na Dizo nao wamekaa mipango wamepanga, onjo watu mchukue Kingwendu tumweke hapa.
Kazi inaenda fresh kabisa.
Yaani vijana wako vizuri sana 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 sana. Hata nikiwa na shida zangu ndogo ndogo wananisaidia. Nawashukuru sana.
Na combination ikoje pale na Steve?
Iko vizuri, iko vizuri pale, iko safi kabisa. Tunaenda vizuri mno, watu wanafurahi tu. Tunawapa raha duniani, joto la asubuhi. Tukiwa na bosi wake na bosi wetu pale Mr. Mende, huyo hatari sana, huyo hando.
Yeah.
Anakuchombeza na kupa raha duniani mpaka raha duniani.
Yeah.
Kuna Musa Kipanya, kuna baby mama hapo. Yaani mpaka raha duniani, joto la asubuhi.